Habari zingine mabibi na mabwana ambao tunaendelea kufuatilia somo letu la mafunzo ya herufi zetu za Kibantu kuja kwenye Kiswahili kwenda kwenye lugha yoyote. Kwa sasa tunakuja kujua hatua ya herufi C. Herufi C kwa maana hii ndio herufi C. Ukiandika hivi ni herufi C. Kwa hiyo ukiweka hivi hii inakuwa ni sa. Ukifanya hivi hii inakuwa ni sa. Ukifanya hivi hii inabadilika inakuwa ni sha. Kama unataka kuandika neno shamba, uone Kibantu kilivyokuwa tofauti kidogo. Hii ni mba, hii ni sha kwa muda huu. Kwa hiyo hapo unapata neno shamba, lakini ile ni se ile ile, na kuonyesha tu namna ya jinsi gani inafanya mabadiliko yake na inatumikaje kwenye mambo mbalimbali. Kwa hiyo hapa imekuwa ni sha. Kwa uhalisia mpana kabisa, kwa uhalisia mpana na mabadiliko yake. Ukifanya hivi, si ndio, ukaongeza doti zikawa mbili hapa, hii ndio inakuwa shia. Inakuwa sio sha, inakuwa shia. Shia, yani sha iliyochanganyika na ya ndani yake, alafu kuna sha kavu ambao haijachanganyika na chochote. Ukiziweka mbili hivi inakuwa shia. Shia. Katika kutamka hapo tunakwenda vizuri, lakini hizi zote zikiwa hazipo sasa, hizi zote zikiwa hazipo, hii ndo tufe ikawa kwa humu ndani, hii inakuwa sia. Kuna sa, alafu kuna sha, alafu kuna sia, alafu kuna shia. Yene hatua ndani ya tumbo humu, hii ndo sia. Tunapata mabadiliko. Kwa hiyo tunajua kwamba hii herufi ina mageuko hayo, kwa maana inatoka kuwa sa inakuja inakuwa sha, na si kwa kuiongezea herufi mbele, yenyewe tu ina tonsi zake, isipokuwa zinakaa wapi, wewe tu unakwenda unazungumza siabonga, unaongelea siabonga. Ile ni sio siabonga, ni siabonga, ni se na ye vimechanganyika. Utaandika hivi, hii inakuwa ni sia, alafu unaweka hivyo kama ni kutumia bo, alafu unaweka hivyo, si ndio? Alafu ukiweka hivi, hii inakuwa ni siabonga. Hapo umepata neno hilo nimelisema siabonga. Tunamalizana na herufi hiyo. Kwa wale ambao mmefuatilia vizuri somo, mmetokea kujua kwamba hiyo ndiyo herufi C. Ndio hiyo. Kwa hiyo haya mabadiliko yake yote yaliyokuwa yanatokea humu ni sababu za yenyewe inatumikaje kwenye lugha. Kwa hiyo tu tuendelee kushukuru kwa wale wote ambao wanafuatilia somo. Nadhani mapana zaidi tutazidi kwenda tunaelewa kila kitu na mabadiliko yake. Asanteni sana.
La jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu.